Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimemtaka mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutengua kauli yake ya kuunganisha uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 na kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa, vinginevyo vyama vyote vinavyounda UKAWA havitashiriki zoezi hilo la kupiga kura. Mwandishi wetu Pasco Michael ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa mjini Bariadi na naibu katibu mkuu CHADEMA Bara John Mnyika wakati akifunga mafunzo ya viongozi ngazi ya jimbo, kata pamoja na viongozi wa serikali za mitaa wa halmashauri ya mji wa Bariadi kupitia CHADEMA, ambapo zaidi ya wajumbe 387 wameshiriki katika mafunzo hayo, huku lengo ikiwa ni kuboresha utendaji wa viongozi hao sambamba na kujenga mashirikiano kati ya viongozi wa serikali za mitaa na viongozi wanaotokana na chama hicho. Akizungumza na wajumbe hao na baadaye kuwahutubia wananchi, Mnyika amesema kuwa UKAWA kamwe hawatashiriki kuipigia kura ya maoni katiba inayopendekezwa endapo itaambatana na uchaguzi mkuu, na kudai kuwa utaratibu huo ni mtego kwa wananchi.
Kauli yangu kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kama tume yake ni huru kweli, kama hapokei maelekezo kutoka kwa rais, basi mwenyekiti wa tume ajitokeze na atengue hiyo kauli. Hatuko tayari kwa namna yoyote kura ya maoni ya katiba kuchanganywa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Katika hatua nyingine, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa John Heche amewaomba wakazi wa Bariadi mara muda utakapofika kujiandikisha katika uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura wajitokeze kwa wingi ili waweze kutumia demokrasia yao katika kuwachagua viongozi watakaofaa Oktoba 2015.
Hamasa hii haitatusaidia jambo lolote kama itafika wakati wa kuenda kupiga kura tuseme sisi hatuna kitambulisho, tuseme sisi tumepoteza kitambulisho. Silaha pekee tutakayokuwa nayo tarehe 25 mwezi wa 10, silaha itakayokwenda kuiondoa CCM ni kitambulisho cha kupigia kura.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael, Channel 10.